Ndio maana ukiangalia utaenda kusoma kile kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ile ya 6 na kuendelea, nadhani mpaka sura ya 8 mpaka 12. Kuna kitu cha ajabu sana utakiona. Kuna mtu anaitwa Gideoni. Gideoni alikuwa ni mtu wa kabila dogo sana, kabila la Manase, na ndiye alikuwa mtu mdogo kabisa. Mungu alimtokea akamwambia, nenda kapigane na Wamidiani. Wamidiani walikuwa ni askari 600,000, wamewazingira Waisraeli. Wakati Gideoni anaenda kupigana na wale watu, aliamini lile neno na hakuwa mwanajeshi kwanza. Hiyo ndio watu hawajui. Gideoni hakuwa mwanajeshi, alikuwa ni mtu mdogo, mpepeta ngano chini ya miti, hakuwa mwanajeshi. Lakini Mungu alivyomwambia nenda kapigane na Midiani, alimhoji tu, Bwana, nitawezaje kupigana na Wamidiani? Kwa hiyo unaona Gideoni anakubali kwenda katika ile vita. Nataka kuzungumza nini hapa? Imani aliyokuwa nayo. Baada ya mazungumzo ya Mungu na Gideoni, Gideoni alitoka kwenda na askari 300,000 kupigana, lakini Mungu akamwambia hawa askari ni wengi, mkiwashinda Midiani mtasema amewashinda kwa nguvu zenu. Akamwambia Gideoni, punguza hao askari ili mimi nipate utukufu. Gideoni akamuuliza nitashindaje? Akamwambia wachukue askari wako 300,000 wapeleke katika kijito Herodi, waambie wainame kunywa maji. Yule atakaye kunywa maji ameweka silaha yake pembeni, mwambie arudi nyumbani. Wale watakao kunywa maji wameshikilia silaha yao. Sikiliza hili neno, atakaye kunywa maji ameshikilia silaha yake, huyo ndio uende naye vitani. Gideoni alifanya kama neno la Mungu lilivyoelekeza, akaenda na wale askari katika kijito Herodi, akaweka wale askari, kati ya askari 300,000 askari 270,000 walikunywa maji, wameweka silaha pembeni, wakaamrishwa warudi kwenye mahema yao. Gideoni alienda vitani na askari 300. Unaweza ukaniuliza, watu 300 mnawezaje kuwashinda watu 600,000? Askari 300 mwawezaje kushinda 600,000? Lakini kwa nini wamefika askari 300? Ni agizo la neno. Gideoni hakwenda kupigana mwenyewe, aliagizwa na Mungu, na hakwenda anavyotaka yeye, alienda Mungu alivyomwagiza. Watu wengi wanamwendea Mungu baada ya kwenda kama Mungu alivyoagiza. Na nikwambie, hata Musa alifanya makosa haya pia. Musa aliambia uambie mwamba utoe maji, Musa akaupiga mwamba, hakutenda sawasawa na neno. Nenda kasome. Mungu akamwambia Musa, umenidharau, maana kutenda sawasawa na neno, na akamwambia kwa sababu hiyo hautafika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo Gideoni alishinda na Musa alikosea. Kwa hiyo hapo ndipo ninaposema kwamba imani ndiyo inatupa kushinda ulimwengu. Je, wewe una changamoto gani kwenye huu ulimwengu ambayo umeikatia tamaa? Sikiliza, rudi kwenye neno, simamia kwenye neno, omba kwenye neno, tendea kazi neno, tamka kama nilivyolisikia neno, tamka kama nilivyolisoma neno, tamka kama Bwana ulivyosema nami katika ile njozi ya lile neno nililosikia. Unapotendea kazi lile neno, basi unashinda changamoto haina yoyote. Hakuna changamoto ambayo inaweza ikasimama alafu ikazuia neno la Mungu kutimia. Huko mbele tukaona kwa nini neno litimie kwenye kila mahali, basi tutaendelea kuangalia huko mbele. Hapa tunaangalia kile ambacho neno linafanya. Lakini eneo lingine la pili, neno linafanya nini au imani inafanya nini? Imani ndio inayobeba uwezesho wa kushinda mambo yote, faith ambayo inaumbwa na neno la Kristo yenyewe inakupa kushinda mambo yote. Nisikilize vizuri sana, lakini imeumbwa na neno. Imani inakupa uwezesho wa mambo yote. Mtu wa Mungu nisikilize, usitilie mashaka imani ulionayo katika neno la Kristo, usitilie mashaka kabisa. Ndio maana pale juu tumeona na ushinda ulimwengu, lakini kuna mambo nje ya ulimwengu. Kwa hiyo imani ndiyo inakupa uwezesho wa kila jambo nje ya ulimwengu, ndani ya ulimwengu, katikati ya ulimwengu. Imani. Ushahidi Marko sura ya 9 mstari wa 23. Tuliangalie neno Marko 9:23. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, ukiweza yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yawezekana. Mtu wa Mungu anayenitazama, Yote lipi umelikatia tamaa ambalo aliko kwenye yote? Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Unaamini nini? Neno. Neno limefanya kazi ndani. Ulivyoanza kutendea kazi, ukasikia watu wanakuambia una kihelehele, ukaacha. Sikiliza, kilichoamsha hicho kihelehele ni roho ya ile neno. Tendea kazi. Unapoamshwa na lile neno kutendea kazi, watu wanakuambia umewahi sana. Sikiliza, hakuna kuwahi wala kuchelewa katika neno. Kwenye neno, wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza. Neno. Sasa watu wanakuambia unajua umechelewa kuanza biashara, unajua umechelewa kuanza utumishi, unajua umechelewa kuokoka. Sikiliza, hata Petro aliokoka akiwa mzee, hakuokoka mtoto. Hata Yohana aliokoka akiwa mzee, hakuokoka mtoto. Hata Bartimayo aliokoka akiwa mzee, hakuokoka akiwa mtoto. Kwa hiyo mtu asikwambie umechelewa. Neno la Mungu katika kitabu cha Marko 9 nasema ukiweza nini? Kutendea kazi neno. Ukiweza kutendea kazi neno, yote yawezekana. Hapa ndipo huwa watu wananiambia, unajua bwana, kwani James bwana, yeye huwa anasema anaweza mambo yote. Sio mimi naweza, bali imani iliyoko ndani yangu. Yote yawezekana. Lipi? Mgonjwa kupona, yote yawezekana. Mfu kufufuka, hata Lazaro alifufuka, yote yawezekana. Chochote ambacho unaamini kinawezekana. Tasa kupata mtoto yawezekana, yawezekana. Kupanda gari la moto kama Elia yawezekana. Kutwaliwa kama Henoko yawezekana. Kupata mtoto katika umri wa miaka 100 kama Ibrahimu yawezekana. Sasa wasiwasi wako uko wapi? Mtumishi wa Mungu, nguvu ya neno haiko ndani. Shamba lako lina magugu yamefunika imani yako. Umekuwa ukizunguka zunguka mlima kwa sababu ndani una vitu vingi, hauna neno peke yake. Mashaka pia yako ndani, mila na desturi ziko ndani, kanuni za ulimwengu ziko ndani, kama ambapo walisema ukimwi hauponi na kichwa chako umepanda hivyo, ukimwi hauponi. Sikiliza, ninakwambia kwa ujasiri, haiwezekani Mungu akusamehe dhambi ya uzinzi alafu akuachie ukimwi. Haiwezekani. Nakwambia, naongea na wewe, haiwezekani. Kama unanisikia, haiwezekani. Wewe hautakuwa wa kwanza wala hautakuwa wa mwisho kwa neno hili. Mungu akisha kusamehe dhambi ya uzinzi na ugonjwa uliotokana na uzinzi ambao ni ukimwi unaondoka. Yote yawezekana. Ndio maana nilifundisha kwenye kipindi cha kwanza, kwa nini unaona haiwezekani? Ni kwa sababu ulipandiwa. Daktari alikwambia tumia dawa za kurefusha maisha. Daktari alikwambia tumia dawa za kufubaza virusi. Nenda kasome neno. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno unayopokea ni roho ndiyo inatia uzima. Sasa haiwezekani dawa ziongeze maisha alafu roho isiongeze. Inakuwaje? Labda nikupe siri. Kazi ya dawa ni kutibu, kazi ya kuponya ni ya roho. Dawa zitibu kabisa. Ndio maana watu wanameza dawa za malaria na wanakufa. Watu wanatumia dawa za kansa na wanakufa, kwa sababu anayeponya ni roho. Dawa zinatibu. Madaktari wanaitwa matabibu, kazi yao ni kutibu, kutumia dawa zinazotibu. Kinachoponya ni roho, ambayo roho ni neno, ndiyo inayotia uzima. Je, unaamini au unaamini dawa za kufubaza baada ya kuamini roho inayotia uzima? Shida ni ya kwako, hujapokea imani kwa ukamilifu. Anayepokea imani kwa ukamilifu, yani sawasawa na neno, anayapata majibu kwa ukamilifu sawasawa na alivyoamini. Anapopokea imani sawasawa na neno, anaziona baraka kwa ukamilifu sawasawa na neno. Kwa hiyo unaposoma hiyo Marko 9 ni wazi kabisa yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo hilo ndio eneo la pili ambalo tunafafanusha pale ambapo neno linapokuumbia imani. Kwa hiyo imani inakuja kwa ajili ya kukusaidia kushinda mambo yote. Twende tuangalie tena eneo lingine la pili. Hapo tuliona neno linakuumbia imani, lakini ni kitu gani kingine kinatokea?
Neno linabadili hali ya tabia. Neno linabadili hali ya tabia. Neno. Nadhani hii tutakubaliana karibu wote, karibu wote. Niongee kwa polepole sana. Kwa kadri unavyopokea neno na uamini neno ni roho, lazima ibadili tabia. Nitoe tu mfano. Hebu niambie, kiwete aliyeponywa hekaluni, unadhani alibaki na tabia ile ile kabla ya kupona? Unadhani alibaki na tabia ile ile kabla ya kupona? Hebu fikiri, mgonjwa aliyepona ukimwi, unadhani atabaki na tabia ile ile ya usherati? Unadhani? Na ameponywa na neno na maombezi ya neno. Ninakuweka vizuri, twende pamoja. Ninapokupa kipengele kwamba imani au neno linabadili tabia, linabadili kabisa kabisa. Ngoja tena nitoe mfano huu ili ujue ninamaanisha. Nitoe kwangu mwenyewe. Katika maisha yangu tangu utoto, kabla sijaokoka, nilikuwa na tabia zifuatazo. Nilikuwa jasiri tangu mwanzo, sipendi uonevu kabisa kabisa, na hiyo haijatoka hata leo. Sipendi mimi unionei, nionei tena. Sasa hivi namjua Mungu tu kabisa. Mbili, sichokozi mtu penda, kwa sababu sipendi kuonewa, na mimi pia nilikuwa sipendi kuonea watu. Lakini ninayotaka kuitolea mfano ni hii ya tatu. Hii ya tatu ni ipi? Ilikuwa ukinionea lazima nilipe kisasi, lazima nikujibu, unionee kabisa. Sasa nitakupa mfano hii tabia ambayo jinsi ilivyokuwa. Ulikinionea ukiwa mkubwa, zile ni nyakati zetu, acha siku hizi watu wamestaarabika. Kule kijijini kwetu, ukinionea ukiwa mkubwa usio na kunywa pombe, maana wakati ule hapakuwa na magari. Mlevi alikuwa akilewa kilabuni, lazima atembee kwa mguu kurudi nyumbani, na anarudi jioni, lazima nimpige mawe, maana alinionea. Sasa nitakupa kisanga hiki, kisa hiki ambacho nafikiri wakinitazama watazamaji wetu na walimu wangu walionifundisha watakubali tu, watakubali hiki, mimi ndio yule yule mwanafunzi wao. Nitarudi kitendo kilichotokea mwaka 84. Nilionewa na mwalimu wangu, sitamtaja jina kwa sababu ameshaenda mbele zake. Alinionea mpaka leo nasema alinionea kabisa, naye anajua alinionea vizuri sana. Akanipa adhabu ya kulima matuta 11 ya heka imenyoka. Fikiria, nikalima, amenionea. Walimu wenzao anamwambia mwalimu, huyu mtoto hajafanya hicho, hataki. Nikamaliza kulima, lile neno halikutoka moyoni. Nikaama shule ya msingi Urambo, nikaenda Dar es Salaam shule ya msingi Mgulani, nikamaliza shule, nikasoma sekondari, nikamaliza mwaka 2000, ndio mwaka 2000 nikapanga safari kwenda Urambo kumpiga yule mwalimu aliyenionea nikiwa darasa la 4. Nataka uone neno linavyobadili tabia. Huyo ni mimi. Nikaenda mpaka Urambo kumtafuta mwalimu aliyenionea mwaka 84, aliyenionea. Nilipofika nikakuta yule mwalimu alishafariki. Sasa swali, hivi leo mimi ni yule yule ambaye natafuta kulipa kisasi kwa walimu walionionea? Nataka kusema nini? Wokovu niliyopokea, neno niliyopokea, siku hizi hata kuwajibu walionionea siwezi kuwajibu kwa neno, siwezi kuwajibu. Kwa nini? Maana ninajua matokeo ya wanachopanda na matokeo ya mimi kunyamaza kimya. Ninaelewa kwa nini sihitaji kupanda kwenye uovu wao, sababu kama wao walinionea na mimi nikawajibu kama walivyonionea, ina maana nitakuwa nimepita kwenye njia zao. Leo mimi sio yule, nawapenda watu, nawasamehe watu, siwajibu watu, nimebadilishwa.
Ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni.